Kwa majina ni Daniel Sadala Laiza, mwenyekiti wa jumuiya wazazi wilaya ya Longido, ambaye ni siku yetu leo kama jumuiya ya wazazi kuheshimia miaka 46 kusaliwa kwa CCM kwa kusema kazi iendelee, na tumefanikiwa kufika basi ya shule ya msingi maeneo ya kata ya Mondarara kwa kupeleka zawadi kidogo kidogo kuhusiana na watoto, watu kipofu kuwapa simbo ya kushika na vitu vingine aina mbalimbali, tukiamini ya kwamba sisi kama jumuiya ya wazazi lazima tulete mabadiliko makubwa Chama cha Mapinduzi. Na pia tunampongeza rais yetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa pamoja na sisi Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti wa chama kwa kuturuhusu tufanye mikutano makuu ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tuna rais inayotosha, mama inayotosheleza kwa rais. Hatuna shaka wala majuto mama kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa letu la Tanzania. Ndio maana saa hii tunaendelea kufanya kazi yoyote ile inayohusiana na chama.
Mimi naitwa Lalaposho K. Laiza, ni katibu wa wazazi jumuiya ya wazazi wilaya ya Longido. Leo tumeadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi kata ya Mondarara, na kauli mbiu inasema miaka 46 kazi iendelee. Na kata hiyo tumefanikiwa kufanya kazi hiyo kwa furaha na kwa shangwe kubwa sana. Tumefanya mkutano wa hadhara kutoa elimu, lakini vile vile tumetembelea baadhi ya shule. Tumetembelea shule mbili kata ya Mondarara za msingi, tukaongea na wanafunzi, lakini baadaye tukapata zawadi mbalimbali tuliowapa wasichana wa darasa la 7 na la 6 shule zote mbili. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi leo tumefurahi sana. Lakini vile vile jambo lingine ambalo tulimelifanya ni tumeshiriki kuzindua barabara ya kutoka Mondarara makao makuu hadi kitongoji kinaitwa Ngokini. Kwa hiyo sisi tumeshiriki maombi mazuri yaliyofanywa na ndugu zangu wachungaji wa madhehebu yote, na pale walifanya kuombea barabara hiyo, na nadhani tumefanikiwa vizuri sana. Kwa hiyo tuko vizuri, tumefurahi kwa kweli, na Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi wamefurahi. Tumeshiriki kwa ngazi zote, matawi, kata na hata wilaya.